Mi ni mtu ambaye nakaga chini sana muda mrefu wa kutafuta hit song. Ukiona nimekaa muda mrefu, ujue tu ni kazi ambayo itakuja kutoka ni kubwa. Mimi ndo msanii ambaye sipendi skendo, na ndio maana unaona siku hizi sitaki mambo ya bifu, sitaki nini. Hata nyimbo za bifu nilikuwa nazo nyingi sana, nimesimamisha kuzitoa.
Kwa hiyo hazitatoka hizo nyimbo.
Hazitoki tena, zitoke ziende wapi? Tukitengeneza bifu hapa inakuwa maneno mengi. Oh, sijui fulani kasema hivi. Aviniingizie hela, vifanye nini? Lakini mimi na vitu vyangu ambavyo vinaniingizia hela. Kwa acha nitolee nitoe zangu nyimbo za mapenzi, bebe baby wasikie. Tutengeneze nyimbo tu ambazo zinatakiwa kuita. Angalia Ikosa mwanangu, ni nyimbo kubwa sana. Haya ni nyimbo kubwa sana. Ndio maana nisema nini? Masuala ya mabeef beef tena mimi sitaki. Nyimbo za mabeef sitaki. Nishachukua nimetupa pembeni. Umeona? Nilikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zinaimba beef. Lakini nisema acha niweke pembeni, tengeneze nyimbo ambazo watoto wazuri wanatakiwa kusikia. Umeona? Nyimbo zenye mtu akisikia kweli anasema Msenge kaimba huyo. Umeona? Nyimbo zenye mtu akisikia anasikia kidogo kitu fulani moyoni, umeona? Basi mambo ya beef beef tena waache. Naweza kusema tu hizi nyimbo za kutukana na tukanana na nini na nini, waache. Ni nyimbo ambazo hazitawafikisha fasi. Nyimbo ambazo hazitawasaidia kitu chochote. Ni nyimbo ambayo itasikika siku moja mbili. Ukiangalia pana radio zingine hazipigi nyimbo kama hizo.
Okay.
Kwa hiyo waache tu wafanye nyimbo nzuri. Yeah.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura, ni nchini Burundi. Mimi ni Mvano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mwisho, yani mwanzo mpaka maandishi, ili upate kile nafsi ambacho inakihitaji. Naam, kwenye kamera ninaye mshikaji wangu, rafiki yangu, mdogo wangu. Huyu ni Mrundi mwenye asili ya Ureno, anajiita Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa video kali zenye quality ya kisasa. Bane, tunaye DJ Pro kwenye mic leo. Tumejaribu kumtafuta hapa na pale tuweze kumpata atuambie kinaga ubaga kuhusiana na EP yake ambayo ameachia hivi karibuni. Nadhani ameshaachia nyimbo mbili kama unavyojua, kuna Ikosa na Tamba Mayaya. Kwa hiyo mchakato mzima wa EP na mambo mengine kadha wa kadha utakwenda kuyafahamu hapa hapa kwenye kipindi chetu cha leo. Bro, mambo vipi?
Poa poa, niambie mzee wangu.
Uko poa?
Kama kawaida.
Naona umetulia maeneo fulani ambayo tumekuvumbua leo hapa.
Mzee, mara nyingi huwaga nakujaga hapa beach, napata kahewa ka beach kidogo na kunywa kunywa kidogo soda nini juisi, ili kwa kurefresh mind and so unajua. Yeah.
Bana, tuambie bana, EP umeachia EP nadhani ilikuwa ni mwaka jana, lakini EP yako umeipa jina la Feel Pain.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanajiuliza DJ Pro anaumia na kitu gani? Mpaka sasa hivi watu hawajajua kitu gani ambacho kinakuumiza.
Yeah, actually ukiangalia EP yangu mimi nilianza kutengeneza EP wakati ambao nilikuwa nimeshaanza kukutana na mambo tofauti ambayo yalikuwa ni vitu ambavyo vinampa uchungu mtu. Umeona? Kwa hiyo EP nilianza kuitengeneza kwanza mimi nilifiwa na mama mwaka jana.
Yes.
Kuachana na hiyo nilikutana na vitu vingi sana ambavyo viliniumiza mimi sana, umeona? Ya, kwa hiyo nikatengeneza EP ya Feel Pain. Feel Pain, Feel Pain maana yake kusikia maumivu, mvumo babaro. Kwa hiyo zipo baadhi ya nyimbo kama Ikosa ni nyimbo ambayo ukisikia nilimwimbia mwanamke kwamba nisamee kitu kama hicho, umeona? Yeah. Kwa hiyo zipo zingine, kuna ambazo zilikuwepo zinatakiwa kuweka kwenye EP. Kuna nyimbo ambayo niliimbia mama inaitwa Mama hivyo hivyo, lakini sikuweka kwenye EP. Nikasema EP acha ichukue nyimbo 4, lakini baada ya hizo nyimbo 4 nitaleta nyimbo zingine. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika hii hali ya tu ya majonzi ndio ikusababisha usiweke hiyo nyimbo.
Katika hii hali ya majonzi tu nikasema no, ile nyimbo ambayo inatakiwa iende special kama yenyewe.
Naam, wazo la kutengeneza EP lilikuja baada ya mama kufariki au ilikuwepo tu kabla?
Actually wazo la kutengeneza EP lilikuwepo kabla hata mama kufariki. Nilikuwa natengeneza EP ya title nyingine ilikuwa iende kama Feel Pain. Ya ilikuwepo na no, actually nilikuwa naandaa album ya nyimbo 12. Lakini ndio maana unaona nyimbo zingine zilitoka kwenye EP, hazipo kwenye EP, lakini nikasema acha nibadilishe niipe jina lingine alafu iwe EP. Kwa hiyo sio album ya nyimbo 12, nikachukua nikafanya EP ya nyimbo 4 na nikaipa title ya nani ya Feel Pain ya.
Okay. Naam, na umeachia EP lakini mara ya kwanza tulipata nyimbo ya Tamba Mayaya ambayo tulitegemea kwamba ingetoka na video, lakini tumeona mshangao kidogo, umetoa Ikosa na ndio ambayo imekuja na video, alafu Tamba Mayaya haina video. Hii imekaaje?
Yeah, actually Tamba Mayai ilitakiwa na yenyewe ni shoot video, lakini video nilitakiwa ni shoot South Africa. Kwa hiyo nitakiwa baada ya wiki moja nikishatoa nyimbo ya Tamba Mayai nisafiri niende South Africa, lakini mambo ya corona yalitokea. Kwa hiyo kila kitu kikasimama, hapakuwa njia gisi gani mimi naweza nikasafiri. Kwa hiyo ikabidi nisubirie. Ya baada ya kusubiria subiria nini na masuala ya nani yakaja, sababu nyimbo zangu zote zinatakiwa zitoke video. Tamba Mayai ni video, Ikosa ilitakiwa itoke video na nimetoka video. Kuna hii Amina Vein inatosha inatakiwa itoke video. Kuna Kabebea Amina Champagne inatakiwa itoke video. Kwa hiyo Tamba Mayai ilishindikana kutoka video sababu nitakiwa nisafiri, saa njia ikakosekana. Lakini Mungu akipenda, kwenye siku za mbele labda njia zikishafunguka tu tunaweza tukasafiri tukafanya video ni. Yeah.
Alafu kuna wasanii siku hizi nadhani tumeingia katika mfumo mpya, tuseme ni wa zamani lakini ulikuwa ni kama umepotezewa wasanii kuachia album. Sasa hivi EP zipo. Inaona kama wanachangamkia fursa wasanii. Hivi msanii kuwa na EP au kuwa na album inamsaidia nini?
Ya, kwa huku kwetu wengi bado wangalia wa shamba, hawajajua maana ya EP, hawajajua maana ya album. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba album, hakuna msanii bila album. Msanii huwezi kuitwa msanii kimataifa kama una album. Ndio maana ukiangalia hata kina Diamond, kina nani walifanya maalbum, inatakiwa awe na album. Msanii kama msanii unatakiwa uwe na album yako. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ukiangalia ukitaka kutengeneza hela, ukitaka kutengeneza pesa kwenye muziki, bila albamu huwezi kutengeneza hela. Albamu pia huwezi kutengeneza hela. Unaweza ukafanya single moja ukasema tu utaidropisha kwenye masuala ya hizi social network za nje za wapi, tukapiga hela, inawezekana. Kule ni EP na nani na albamu ndo anapokea kusema utengeneze hela nzuri. Kwa hiyo huku kwetu bado kidogo hawajafunguka macho, lakini kwa ambao washafunguka macho wanakimbizana hizo vitu sana. Ukiangalia hata sasa hivi Bongo watu wanafanya sana maalbamu na ma EP kutokana na nini, anahitaji so unaona hamna hela kwenye show hamna siku hizi, watu wapige hela kwenye show. Sasa wanaenda kwenye mfumo huo wa kutengeneza EP na albamu. Yeah.
Naam, tumeona mikono mingi ambayo imehusika katika utengenezaji wa EP kwa watu kutoka Tanzania. Hapa hapa tumemwona Amiri yupo, Liza. Hivi inaweza kuwa imekukosti pesa ngapi? Maana watu hao ambao umewatumia ni gharama zaidi.
Ya, ilikosti pesa nyingi, japokuwa siwezi kusema ni ngapi, lakini nitumia pesa nyingi. Gharama ilikuwa kubwa kidogo kutokana na ukiangalia nilifanya na producer wa Burundi, nilifanya na producer wa South Africa, nilifanya na producer wa Tanzania. Ya wa Burundi alikuwepo ni Amiri, wa South Africa anaitwa Sam Magic, na Bongo anaitwa Liza. Liza ndo akafanya mastering ya hizo baadhi ya nyimbo. Ya, kuachana na hao kuna baadhi ya mikono, watu wengi waliweka mikono yao pale. Kuna platform show iliweka udhamini pale kama platform show, japokuwa nasimamia mimi kama CEO, lakini kuna zile budget za wanasemaga hii hapa budget ya kumsaidia mtu fulani. Kwa hiyo hapa hii budget ya kufanya hivi. Kwa hiyo platform show iliweka mkono pale pia. Kuna TP Entertainment, mimi pia CEO, lakini kuna budget pia tulitoa tukaweka kwa upande wetu. Yeah, ndio.
Hapo hapo kwenye upande wa platform show kuweka mkono pale kwenye video yako, na tumeona kabisa logo umetumia. Utaratibu uko vipi? Uko kwa wewe peke yako kama CEO au kuna wengine ambao wanaweza wakawekewa mkono?
Sio kwa wangu peke yangu, kila siku waga nawaambia watu, hata pana baadhi ya watu wanakaga wanaomba wanaombaga sana udhamini, au anakuta mtu anataka kuandaa show anakuja bana, tunataka utusaidie hichi na hichi na hichi, tunamwambia tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukiangalia Buja Music Award, Buja Music Award sisi tulikuwepo pale kama wadhamini. Ya, tuliweka mkono wetu pale, tuliweka nguvu zetu, tukapush kazi kaenda vizuri. Kwa hiyo kila mtu na tunawakaribisha, karibuni Platform Show, tunatoa udhamini muda wowote. Tunataka tu ufuate sheria zetu ambazo tunakuomba. Tunaomba ufanye hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya kufanya hivyo vitu, tutakudhamini kama kawaida.
Kwa hiyo hizo sheria ambazo unazungumza sio ziko wazi, yani mtu mwenyewe anakuja kuzichungulia huko ofisini.
Yaani kawaida ukitaka udhamini unatakiwa uonane na siku hata bila kuonana na mimi. Kuacha kuonana na mimi unaweza kuonana na, anaweza kuonana na Mvana, anaweza kuonana na Juma, wote ambao yupo kwenye timu ya Platform Show, atamwambia harakati zetu ziko vipi, na basi kama atafuata sheria zetu tutamdhamini.
Okay.
Yeah.
Bane, turudi kwenye upande wa video sasa wa Ikosa ambao sasa hivi inatikisa vizuri sana na inafanya vizuri tukiangalia hata kwenye upande wa challenge watu wanafanya. Naona umerudi kwa producer yule yule director, nikiwa na maana kwamba ni director wako wa muda mrefu na sioni kama una matarajio kuachana naye. Hivi jamaa akakuroga au inakuwaje?
Nani, Andy?
Andy.
Andy actually, Andy ukiangalia ni mtu ambaye tunaelewanaga sana tukifanya naye kazi. Alafu ukiangalia Andy akifanya na mimi kazi na tunapataga kazi tofauti na watu wengine. Sababu Andy mwenyewe director, film mwenyewe director mjuaji. Umeona? Kwa hiyo mimi nakaga nawekaga sheria fulani, natakiwa hichi kitu tufanye hivi. Inatakiwa hapa tufanye hivi. Ya, sasa Andy ni mtu ambaye tulikutanisha, ni mtu ambaye nikimwambia kitu ananielewa, akiniambia kitu naelewa. Kwa hiyo tunakutanisha akili zetu mbili ili tupate kitu kikubwa. Yeah.
Okay. Ndio sababu kuu ya wewe kurudilia tu kwa Andy. Kwa hiyo hauoni madirector wengine ambao unaweza kufanya nao kazi?
Madirector Burundi wapo wengi. Yeah, madirector Burundi wapo wengi wanafanya kazi nzuri na nazipenda na naziangaliaga kila siku kazi za Warundi. Lakini unajua kitu ambacho nasemaga kila siku, ile kukutanisha na mtu, unaweza kufanya kazi na mtu lakini msikutanishe idea.
Okay.
Yeah, mtu unaweza kufanya naye kazi kumwambia nahitaji tufanye kitu fulani, akakubishia. Sasa mimi ukinibishia naona kama vile unanibia kazi. Sasa Andy ni mtu ambaye nikimfuata mwambia no Andy hapa natakiwa ushuti hivi, sitaki ushuti hivi, anaelewa. Sababu mwenyewe najua hapa tunataka tushuti hivi kwa sababu ukiangalia kwenye video ya Ikosa vitu vingi nilipanga mimi, location zote mimi ndo nilipanga. Hapa nataka tushuti hivi, mimi ndo nilipanga. Umeona kwenye simu pale nilimwambia pale ilikuwa juu tunataka kufanya kitu gani. Kwenye simu pale nilimwambia natakiwa nikae hapa tufanye hivi na hivi na hivi. Hakujua kitu gani natengeneza. Lakini alikuja kuelewa baadaye baada ya kuona. Akaniambia hii idea kali. Nilivyompeleka kule kwenye uliona tulishuti na gari nini na nini, unaona yeye alikuwa ajui.
Naona kule.
Nilienda kutafuta ile fasi kule, ni sehemu ambazo naendaga endaga sana. Umeona? Baada ya kuipata ile fasi, umeona, nikamwambia ndiye natakiwa hapa tutaenda tutashuti hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuwa anajua kitu gani tunaenda kufanya. Lakini tulipofika pale akaona tunafanya matukio makubwa. Akasema babu, wewe ni noma.
Okay.
Yeah.
Naam, mimi nimekutana na comment moja ilikuwa kwenye ukurasa wa Facebook ambayo ilikuwa inajaribu kuwaweka sawa ambao mmevaa vizuri kwenye video.
Yeah.
Kwa hiyo nikakuona jina pale DJ Pro mnachukua nafasi ya kwanza, Kingorongoro nafasi ya pili, MB Data amechukua nafasi ya tatu. Sasa mimi nikashindwa kuelewa ni nguo ambazo ninyi mlichukua, mlikuwa mmejichagulia nyinyi wenyewe au mlikwenda tu wewe ukachukua MB Data vaa hizi, Kingorongoro vaa hizi, afu ukajipa nguo kali?
Hapana, sio hivyo. Actually, kwenye video nina mtu ambaye huwaga anatuvalisha, na mtu ambaye anasimamia masuala ya mavazi. Kwa hiyo nakaga na mcheki namwambia mwanangu angalia kitu gani naweza nikavaa na angalia mtu gani, yani tunafanya video tu kwa watu watatu. Angalia kitu ambacho huyu anaweza kavaa na vitu vinakuja pale. Umeona? Ni mdogo wangu ambaye anaitwa K Mars. Ni mtoto ambaye anajituma sana kwenye kazi yake, ni mtoto ambaye kidogo sasa hivi namuelewa sana kwenye masuala ya mavazi. Umeona? Kwa hiyo alileta mzigo pale, baada ya kufikisha mzigo pale tukasema kila mtu achukue kitu ambacho anatakiwa kuvaa. Umeona? Ukiangalia hata zile nani Kingorongoro kavaa zile za sijui ni Louis Vuitton sijui ni nini, vitu kitambaa hivi nani vile nitakiwa kuvaa mimi, lakini akasema no, acha nivae.
Hivi kama sasa hivi.
Nikasema eh bana fresh.
Kwa hiyo MB Data yeye alijichagulia mwenyewe akawa amechagua ndivyo sivyo.
Umeona? No, actually alipendeza kutokana na alipenda kile kitu ambacho alikivaa. Umeona? Sababu kuna mzigo unaweza ukafika hapo. Umeona? Waufishia mzigo hapo ukasema no, mimi nataka nivae hichi kitu. Umeona? Mimi nataka nivae hichi kitu sababu nikivaa hichi kitu naona napendeza. Hivyo basi. Yeah.
Afu DJ Pro watu wanakufananisha sana na Alikiba wa Tanzania katika uachiaji wa nyimbo. Unaonekana we ni mvivu sana, ndivyo comment za watu wanazisema.
Yeah.
Hivi target yako ya kukaa kimya sana afu unakuja hii inakusaidia nini?
Moja kwanza inanisaidia kupata nyimbo nzuri. Ukiangalia mimi nilikaa kama miezi 8 kimya, lakini nimekuja kutoa nyimbo hii, ni bonge moja ya nyimbo bro. Nakwambia ni nyimbo kubwa sana mpaka sasa hivi. Hapa tunafanya kipindi na kipindi sasa hivi na nishachelewa hapa, nabakiza kama dakika 10 nianze kipindi, lakini sio mbaya, tuendelee kipindi. Mimi ni mtu ambaye nakaga chini sana muda mrefu wa kutafuta hit song. Ukiona nimekaa muda mrefu, ujue tu ni kazi ambayo itakuja kutoka ni kubwa. Na ndio hivyo nawaambia watu ukweli, mimi nachukua muda mrefu wa kuikaa, natengeneza nyimbo sasa hivi na nyimbo 6 ndani na video 2 ambazo nishamaliza. Kwa hiyo tarajia kusikia tu kazi zangu zinakuja. Kweli mimi nilikuwa na mfumo wa Alikiba wa kutoa nyimbo kwa mwaka, lakini sasa hivi watu walilia sana, wanataka waone kazi zangu sana. Kwa hiyo watarajia kuona kazi, tunatakia tumalize kwanza EP yetu iishe. Baada ya EP kuna nyimbo ambazo zinakuja nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo unaondoa mashaka watu wasitegemee kile ambacho ulikuwa unakifanya miaka iliyopita.
Ya, wasitegemee sasa hivi nimekuja kitofauti, nakuja na nyimbo nyingi sana za Kirundi, za Kiingereza, za Kiswahili, ya hivyo.
Afu kuna mabadiliko kidogo katika uimbaji, maana tumekuzoea katika aina ya rap, ulikuwa unaimba hip hop, lakini kuna baadhi ya nyimbo kama umenyooka kidogo, umejaribu Kuingia huko kwa kina Sat-B, kina tuseme kina Natasha. Tumeona hata Big Fizzo na yeye ameshatoka kule kwenye upande wa kurapu. Tumeona Kingorongoro na yeye vile vile. Sasa ma hip hop mtapotea sasa hivi moja kwa moja.
Unajua watu wa hip hop, ma hip hop actually, ukiangalia muziki wa hip hop, watu wengi waga nawaambia muziki wa hip hop hauna soko.
Haulipi.
Haulipi.
Alafu nani na wasanii wa hip hop vile vile ni watu ambao mna vitu vya kudokoana dokoana sana. Unaona, tukiangalia nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo zimetoka hivi karibuni, kuna baadhi ya nyimbo sitaki kuzungumza sana, lakini ni kama mnapondana nyinyi kwa nyinyi. Au ampendani au inakuwaje? Yaani ni challenge ambayo mnaisema nyinyi.
Tuna mapenzi sasa. Wasanii wote wa Burundi wana mapenzi, lakini kuna kitu ambayo inatokeaga kama challenge. Unaona ile wakati wanadokoa inakuwa ni kutafuta ile kuiteka mitandao, umeona. Yes, watu mashabiki wetu ni watu ambao hawajuagi hicho kitu. Sasa wanatakiwa waelewe kwamba wanapoona ile amsha amsha ya maneno nini na nini inakuwa ni kutaka kuitengeneza, yani kuiteka mitandao, uiteke mtandao. Unaona sasa hivi watu wanaishi kwa skendo. Mimi ndo msanii ambaye sipendi skendo, na ndio maana unaona siku hizi sitaki mambo ya bifu, sitaki nini. Hata nyimbo za bifu nilikuwa nazo nyingi sana, nimesimamisha kuzitoa.
Kwa hiyo hazitatoka hizo nyimbo.
Hazitoki tena, zitoke ziende wapi? Tukitengeneza bifu hapa inakuwa maneno mengi. Oh, sijui fulani kasema hivi. Aviniingizie hela, vifanye nini, lakini mimi na vitu vyangu ambavyo vinaniingizia hela. Kwa acha nitolee nitoe zangu nyimbo za mapenzi, bebe baby wasikie, nitoe nyimbo za kubembeleza, vitu kama hizo basi. Yeah.
Alafu nimeona nyimbo, kuna baadhi ya nyimbo ambazo sasa hivi zinatoka za wasanii yani yeye ametoa nyimbo kwa ajili ya kuponda marappers. Yani kama tuseme kuamsha, naweza nikazungumza nyimbo kama Serial Number, kuna mwamba mmoja ambaye ameimba nyimbo, sijui kama ushaipata hiyo nyimbo. Anajaribu kuamsha marappers waweze kuimba vitu ambavyo ni vya maana, afu kuna baadhi anaponda, kuna watu wengi ambao wamezungumziwa pale. Nikizungumza vile vile kuna nyimbo kama Master ambayo kidogo na yenyewe ilikuwa ni dongo kutoka kwenda kwa msanii mwingine. Ila nyimbo hizi zinadaiwa kwamba ndio nyimbo ambazo zinawabeba nyinyi marapa.
Amna, sio hiyo. Asikudanganye mtu. Ni nyimbo ambazo zinakaa zinachukua muda. Unaona kitu kimoja watu wanatakiwa kuelewa, ukitengeneza nyimbo ya beef itakupush, itakupeleka nafasi ambayo ulikuwa unataka kufika, lakini huku utatengeneza sura mbaya za watu, yani utatengeneza kitu kibaya huku nyuma. Kuna mtu anaweza kuwa anampendaga ule mtu ambaye ulimdisi. Akishaona umemdisi anakuwa anasema ah, huyu jamaa alimdisi msanii wangu simpendi. Unaona? Kwa hiyo unajitengenezea mazingira mabaya. Tutengeneze nyimbo tu ambazo zinatakiwa kuita. Angalia Ikosa mwanangu, ni nyimbo kubwa sana. Haya ni nyimbo kubwa sana. Ndio maana nisema nini? Masuala ya mabeef beef tena mimi sitaki. Nyimbo za mabeef sitaki. Nishachukua nimetupa pembeni. Umeona? Nilikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zinaimba beef. Lakini nisema acha niweke pembeni. Tengeneze nyimbo ambazo watoto wazuri wanatakiwa kusikia. Umeona? Nyimbo zenye mtu akisikia kweli anasema Msenge kaimba huyo. Umeona? Nyimbo zenye mtu akisikia anasikia kidogo kitu fulani moyoni, umeona? Basi mambo ya beef beef tena waache. Naweza kusema tu hizi nyimbo za kutukana na tukanana nini na nini, waache. Ni nyimbo ambazo hazitawafikisha fasi. Nyimbo ambazo hazitawasaidia kitu chochote. Ni nyimbo ambayo itasikika siku moja mbili. Ukiangalia pana radio zingine hazipigi nyimbo kama hizo.
Okay.
Kwa hiyo waache tu wafanye nyimbo nzuri. Yeah.
Bana, afu ni kama tuseme umepokea kilio cha baadhi ya mashabiki wa Burundi ambao walikutaka uimbe kwa Kirundi. Hatimaye naona mzigo wao unaona umekubaliwa hiyo kwa Kirundi. Hebu kwanza nipe kwanza akapela ile ladha ambayo ilikuwa umeimba kwa Kirundi pale, waelewe kama ni wewe kweli au walikulisha maneno.
Nazibana zidakoma na mahembe nitwigeze dushwana ndagusave nugende sote binadamu kuna mkamilifu na penzi huwa litampale tunakuwa na wivu. Mzee, mimi najua Kirundi sana. Najua Kirundi sana, sema sitakagi. So najua mimi nilikuwa nitengeneza kwanza mashabiki wa Buyenzi. Mimi mtoto wa Buyenzi, nizaliwa Buyenzi, nikula Buyenzi. Kwa hiyo kuachana na Buyenzi mimi niliishi sana Bongo, umeona. Sasa mimi ni mtu ambaye najituma sana kwenye masuala ya Kiswahili. Yeah.
Okay.
Lakini mimi ni Mrundi, yani 100% mimi ni Mrundi. Najua Kirundi sana, sema sitaki kukiongea tu sana. Lakini natafutaga watu ambao watanifanyisha interview za Kirundi, ndio naongea Kirundi, watu waone kabisa kama huyu jamaa anajua Kirundi. Kuachana na hii nyimbo, mimi na nyimbo ninaimba Kirundi mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho mzee wangu.
Ah, hiyo tunaisubiri.
Sema wasubirie tu siku za mbele inakuja.
Hiyo tunaisubiri kwa hamu.
Kabisa.
Okay. Bana, kwa kumalizia kipindi chetu, Umefanya mambo makubwa, tukupongeze kwa kutoa EP.
Asante sana.
Na vile vile tukutakie mema huko mbele ya safari. Vipi kwenye upande wa matunda sasa, feedback ambazo unazipata kupitia EP iko vipi?
Feedback iko vizuri, iko vizuri. Ukiangalia kwenye mwaka huyu tumeshatengeneza kidogo wasubiri mpaka mwisho wa mwaka nitakuja kutangaza kitu ambacho nitafanya mimi kama mimi. Kuachana na masuala ya TP nini na nini, mimi kama mimi kuna vitu ambavyo nitafanya kutokana na matunda ya EP yetu.
Utafanya.
Kwa hiyo watarajie tu vitu vingi nakuja kuvifanya mwaka huu yani. Yeah.
Watu wanasema kwamba DJ Pro hafanyi show kwa sababu anapiga hela sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Piga hela sana, ndio maana kwenye show huwezi ukamuona.
Unajua kitu kimoja watu wangaga wanashindwa kuelewa kwamba wanajua kwamba labda msanii ni show, msanii ni nini, bwana. Sasa hivi watu walikaa kwenye corona hakuna mwana anafanya show.
Hakuna kweli.
Hakuna. Sasa utasema msanii show nini? Sasa ukiangalia wale ambao wanategemeaga mashow naona kama wamepigiga mzee. Mimi niko vizuri tu. Yaani mimi nangaaga kila siku video kali, natoa magoma makali, umeona? So hiyo mimi show usiniambie sana. Mimi labda nifanye show. Sababu hata ukiniita kwenye show naweza kuambia hiyo hela huwezi kunipa mimi. Hiyo hela unanipa mimi ni ndogo.
Ndogo.
Acha nakuja kusaidia tu tufanye basi kwa kufurahisha mashabiki.
Okay.
Lakini sikufichi njia pekee ya kumfurahisha shabiki wako afurahi, wewe mpe ngoma kali tu na video kali. Show nini ni lwaziri, ni kujifurahisha tu na wengine basi. Ukiangalia kwenye show unaweza kaenda pale kwenye show ukaja kufanya vibaya kama tofauti na jinsi unafanya kwenye nyimbo. Umeona watu wakadai, jamaa hivi sijui umeona kazi ngoe.
Kazingua.
Lakini kwenye nyimbo nasikia zangu ndugu yangu katoa nyimbo kali hivi na hivi basi.
Bana, kwa kumalizia tuambie nyimbo inayofuata baada ya Ikosa, maana tuna nyimbo featuring Champagne alafu kuna Ven kutoka Tanzania. Ipi inafuata hii?
Kwa hiyo tegemee nyimbo hizo mbili zinakuja kutoka tu hivi karibuni, kama ni Kabebe itatoka kali sana bro. Yaani hiyo nyimbo ni kali. Yaani mimi yani umwaka huyo mzee hii na manyimbo makali sana. Nyimbo kali kali tu. Kwa hiyo watarajie kuona nyimbo ya Vein inaweza ikatoka au Kabebe. Kwa hiyo tunaangalia angalia tunaiseti vipi mitambo. Basi
Alafu kuna taarifa kwamba kuna ugeni ambao unaweza ukaja kutoka Tanzania kuhusiana na wimbo wa huo ambao umemshirikisha Ven.
ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo tunatarajia wageni kutoka Tanzania watakuja Burundi kwa ajili ya kufanya video na baadhi ya kazi ambazo tulitakiwa kuzifanya pamoja. Ya, ukiangalia manager wa Veni ni mtu ambaye anasimamia kazi zangu sasa hivi Bongo.
Okay.
Unaona, ya, so ya, tupo partner tunafanya, ni mtu ambaye tulijuana kitambo sana kama 2010.
Kwa hiyo tayari mmeshaingia partner huko.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alijituma sana kupush kazi zangu upande wa kule. Basi hivyo. Yeah.
Okay, bana, mimi nikupe shukrani zangu za dhati kwa kutenga muda wako, na niseme hivi, kuna kitu ambacho nimesahau kukuuliza ambacho unatakiwa kiende kwa mashabiki?
Amna, da, kila kitu kiko poa.
Yaani vyote umemaliza. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Mimi ndo nashukuru sana.
Okay.
Sema mmekuja hapa, niko nawaambia nichomee pale nyama, naona hata hivi sasa hivi shaiva.
Hamna,
Sijui kama wameshindwa kuzileta kwa sababu wanaona mko hapa. Lakini acha tuambie walete tu tuchangie.
hakuna jinsia ya kike huko.
Hii hamna. Sio niko peke yangu.
Okay.
Yeah.
Bane, ndugu watazamaji wa Platform Show, nadhani tumefika mwisho wa kipindi chetu ambacho ni pendwa sana, interviews ambayo ni exclusive hapa, na matukio yote ambayo umeyasikia hapa ni hapa hapa, huwezi kuyapata sehemu yoyote. Hakikisha video zetu bana, wewe ukimaliza kusikiliza au kuangalia una share na watu wengine kwenye mitandao yako huko ya kijamii. Mimi ni mfano mtangazaji kama nilivyokuambia. Ukiwa na sauti ambayo haifai hata kuzungumza, bana, wewe sema tu M28. Alafu na mwamba wangu mkali sana ambaye ananipa hizi video ni Mrundi mwenye asili ya Ureno, Portugal, anajulikana kwa jina la Juma Cristiano, jamaa mkali sana kwenye upande wa video. Bana, tukutane katika kipindi kinachofuata.
Platform Show. Platform Show.